Amen. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa nasema ya kwamba tunajifunza hii topic, jinsi ya kuchochea nguvu ya kiroho iliyo ndani yako. Jinsi ya kuchochea nguvu ya kiroho iliyo ndani yako. So tuangalie Isaya chapter 2 verse 2 to 3. Isaya chapter 2 verse 2 to 3. Kuna neno hapo ambaye Mungu asemezane nasi kupitia neno hilo. Yes my dear.
Biblia inasema katika siku za mwisho
Yes. Katika siku za mwisho
mlima wa hekalu la Bwana utaimarishwa
mlima wa hekalu ya Bwana utafanyaje? Utaimarishwa. Aha.
kama mlima mkuu
Kama mlima mkuu
miongoni mwa milima yote.
miongoni mwa milima yote. Sasa angalia, wakati anasema wakati za mwisho mlima wa hekalu ya Bwana utaimarishwa kama mlima mkuu miongoni mwa milima yote. Anazungumza nini? Hazungumzi mlima kama mountain. Anazungumza mlima kama watakatifu ama kama kusanyiko ya wacha Mungu. Sasa anasema katika nyakati za mwisho kusanyiko la wacha Mungu ama watakatifu wataimarika. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu watafanyaje? Wataimarika kuliko milima yoyote ile. Sasa wakati tunasema kuimarika, tunasema kuweka mizizi. Wakati tunazungumza kuimarishwa, tunasema mtu aliye na nguvu. Wakati tunasema kuimarishwa, tunasema mtu anayejua kila ambacho anakifanya. Sasa nasema katika nyakati za mwisho watakatifu watajielewa, watakatifu watajitambua, watakatifu watarikava nguvu ya kiungu ambayo Mungu alikuwa ameachilia katika maisha yao, ili kwa nguvu hiyo waweze kushinda yale makusanyiko yote mengine ambayo yanainuka against wacha Mungu katika jina la Yesu. Ndio maana nimekuja kuambia kanisa, it is the time ya kushinda kinachokushinda. Hii ndio wakati wa kuovercome kile ambacho kimepigana na wewe kwa muda katika jina la Yesu. Si maombi ya kuwekelea mikono, ni wewe usimame na uambie kile kinachokutesa ya kwamba nimejielewa na nimeelewa aliye ndani yangu. Sasa kwa jina la Yesu, hama we magonjwa katika jamii yangu, hama we masikini katika familia yangu, katika jina la Yesu. Ndio maana nasema mkemee shetani, naye atafanyaje? Atakukimbia, atakutoroka. Hajasema pasta akemee shetani kwa niaba yako, anasema wewe ambaye umeokoka ukajielewa na ukachochea nguvu ya Mungu katika maisha yako, utamkemea shetani, na usiku wa leo utamkemea kwa jina la Yesu. Nasema utamkemea kwa jina la Yesu. Hata wale ambao mko kwa mitandao, utamkemea shetani ni kwa nguvu zako, si kwa nguvu ya mchungaji wako. But wachungaji tuko hapa ili tuwafundishe, ili tuwaelekeze njia, ili tuwaambie cha kufanya, na baadaye ukifanye katika maeneo yako katika jina la Yesu. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Sasa acha nikwambie jambo hili. Baada ya kufundishana leo, ukienda kazi hautaenda na mbarikiwa. Nataka uelewe jambo hili. Baada ya kutoka ibada ya leo, ukienda kwa nyumba yako hauendi na mbarikiwa. Ukienda shule hauendi na pasta wako, unaendanga peke yako na Mungu wako ambaye ulimpokea na anakaa ndani yako. Inamaanisha unachopatana nacho shule hakitatuliwi kwa nguvu ya pasta. Unachopatana nacho kwa ndoa hakitatuliwi na nguvu ya mchungaji, kinatatuliwa na nguvu ya yule uliyempokea na anakaa ndani yako. Sasa mazoezi yako ni kumuweka kazini katika maisha yako. Aha, verse 2. Sorry, verse 3, sorry. Aha. Haujafika huko. Tuseme tu bado. Hey, leo tutahubiri. Ehe.
Utainuliwa juu ya vilima
Utainuliwa juu ya vilima
na mataifa yote yatamiminika huko.
na mataifa yote yatafanyaje? Yatamiminika huko. Unajua wakati tumekuwa katika mkesha huu, nimeona walevi wakiingia. Na baadaye ni kama watu wakatoka kwa uwepo, wakatoka kwa roho. Ni kama sasa wanaanza kupiga tarubini za kiroho. Na huyu ni nani? Amekujaje? Anafananaje? Anasema ya kwamba na makabila Mataifa yote yatamiminika wapi? Kanisani. Yatamiminika kanisani. So usishangae katika sizoni hii ukiona washarati wanakuja kanisani. Usishangae. Lakini namba 2, usiwe mmoja mwa wale ambao mnawarudisha nyuma. Hapana, hata wewe umesamehewa, nao wamekuja pia wapate hiyo njia na hayo maarifa ambayo yamekufanya jinsi ulivyo, ili na wao watengenezwe kama wewe. Anasema wakati za mwisho mataifa na makabila ya watu yatamiminika yakikuja kanisani. Mimi kama mchungaji ninasema walevi waje, waganga waje, washarati waje, wezi waje, wale wote waje, ili waokoke na wamtumikie Bwana katika jina la Yesu. It is the time ya kwamba ulimwengu wa giza ibaki mikono mitupu. Ni wakati ya kwamba waganga na wachawi wakose wafuasi, ya kwamba watu walikimbilie jina la Bwana, waganga walikimbilie jina la Bwana, waokolewe na wamtukuze Bwana katika jina la Yesu. Hii ndio wakati ya kuokolewa. Hii ndio wakati. Sasa usishangae wakati unaona ule jamaa ulikuwa unamuona kwa kona ya duka, ukikuja kanisani saa 2 unapata saa 1:30 alikuwa kanisani. Tena jamaa amefunga macho. Sikia tu like. Mpaka unaangalia unasema huyu anajifanya ama naomba. Si kujifanya, ni wakati ambayo Mungu ako anawamimina wakuje kanisani. Lakini angalia verse 2, sorry 3.
Biblia inasema mataifa mengi yatakuja na kusema,
Yes. Mataifa mengi yatakuja na kufanyaje shadii? Sasa hapa ndio watakatifu muwe careful. Watakatifu muwe waangalifu. Mataifa hayakuji kutabiriwa. Mataifa hayakuji kutolewa kwanza mapepo. Kuna kitu inawaleta kwanza. Wapendwa, acha niwaambie na munielewe. Hebu soma hiyo scripture.
mataifa mengi yatakuja na kusema, njooni twendeni mlimani mwa Bwana, kwenye nyumba ya Mungu wa Yakobo.
Yes. Njoni. Aha. Kwenye nyumba ya Mungu wa Yakobo. Aha.
Atatufundisha njia zake,
Atatufundisha.
njia zake.
Umeona, atatutabiria, atatutoa mapepo kwanza? No, atatufundisha nini? Njia zake. Nataka nikwambie, ukiwa Mkristo ambao haujafunzwa njia za Mungu, hakuna mahali utaenda na hakuna popote utafika. Neno la Mungu linasema different ya Musa na Waisraeli, utofauti yao haikuwa kwa uokovu, utofauti yao ilikuwa kwa kile ambacho walikijua. Biblia inasema Waisraeli walijua matendo ya Mungu peke yake, but Musa alijua matendo ya Mungu na akajua njia za Mungu. Inamaanisha nini? Yeye Musa alijua Mungu anaweza pitia njia gani atuponye magonjwa, anaweza pitia njia gani atupe chakula, anaweza pitia njia gani. Lakini Waisraeli waliona mkate ikiteremuka, hawakujua ilipitia kona gani, hawakujua iliwafikia kwa njia gani. But Musa alijua ni njia ipi inayoleta mkate, ni njia ipi inayoleta maji. Sasa hapa nasema mataifa watakuja, sio ili tuwatabirie kwanza, ni ili tuwafundishe njia za Mungu. Salimia jirani yako, mwambie ni wakati wa kufundishwa njia za Mungu. Ambia mwingine ya kwamba ni wakati wa kufundishwa njia za Mungu. Sasa kinachosumbua watakatifu leo, angalia, tangu wakwambia kwamba ndoa inakuja, ni miaka ngapi imepita? Bwana Yesu asifiwe. Ni miaka ngapi imepita tangu wakwambia kwamba utaolewa na mtumishi? Ni miaka ngapi imepita? Hadi wengine umelala nao ukijua kwamba ndiyo huyu, lakini baada ya kulala na yeye, yule yule mtumishi uliambiwa akajisapia. Inamaanisha si unabii kwanza, ni ufundishwe njia za Mungu. Acha nikwambie, sema amen, sema haleluya. Sikia nikwambie, kwenda tauni panaweza kuwa pafupi kwa mwenye najua njia ya tauni. Narudia tena, kwenda tauni inaweza kuwa fupi kwa mwenye najua njia ya kumpeleka wapi tauni, but kwa mwenye hajui njia anaweza zunguka siku tatu na tauni ndiyo hii, but haelewi njia ya kumpeleka. Neno la Mungu linasema Waisraeli walitembea miaka mia ngapi? 430. Na ni siku ya ilikuwa siku walitembea miaka 40, na ilikuwa ni mwendo wa siku 11. Wakatembea miaka ngapi? 40. Kwa sababu gani? Hawakujua njia. Wangejua njia hawangetembea miaka 40, wangetembea siku 11 na wafike. But kwa kukosa kujua njia walitembea miaka 40. Nataka nikwambie, sometimes tunakemea ya kwamba nakemea roho ya kucheleweshwa. Zingine si kucheleweshwa, ni kukosa ufahamu ya kile unachokitafuta, ni kukosa ufahamu ya upitie njia gani uyafikie malengo yako na matarajio yako. But usiku wa leo, kwa Yesu aliye ndani yako atakufundisha njia, atakufundisha njia, ataifunua hekima yake katika maisha yako, ataifunua maarifa yake katika maisha yako, katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba watakuja. Hebu Mbarikiwa, soma hiyo kizungu usikie, kuna kitu kingine naongeza hapo. Verse 3.
Isaiah verse 3,
Soma tu hiyo 3. Yes.
verse 3 inasema, And their people will say, let us go up to the hill.
Yes.
Let us go up to the hill of the Lord, to the temple of Israel's God. He will teach us what he wants us to do. We will walk in the paths he has chosen. For the Lord's teaching comes from Jerusalem, from Zion he speaks to his people. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uandike, kama unaandika uandike hii statement. Hatuji kanisani kutabiriwa kwanza. Hatuji kanisani kutolewa mapepo kwanza. Hatuji kanisani kutoa mbegu kwanza. Tunakuja kanisani kufundishwa njia za Bwana. Narudia, hatuji kanisani kutabiriwa kwanza. Hatuji kanisani kutolewa mapepo kwanza. Hatuji kanisani kutoa mbegu kwanza. Tunakuja kanisani kufundisha njia za Bwana. Kwa nini Mungu anataka ujue njia za Bwana? Ni kwa sababu anataka kukutumia kusaidia maisha ya wengi. Anataka kukutumia kukomboa maisha ya wengi. Ndiyo maana si haraka sana utabiriwe kwanza. Mungu hataki utolewe mapepo kwanza, anataka akufundishe njia zake. Ndiyo maana wengine baada ya kutolewa mapepo kwa sababu ya kutojua njia za Bwana, tumeingiza mapepo mengine bado. Ndiyo maana unapata kila Sunday wanakutoa pepo, kila Jumapili unatolewa pepo. Jiulize matatizo yako wapi? Ni kwa sababu huyu anayetolewa pepo hajajua njia za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini namba 2, elewa, wakati wowote, oh my God, ashalamanda labosako taenda ma. Sikia nikwambie, sipingi manabii sababu hata sisi tunatabiri. Lakini elewa jambo hili, usifurahie wakati Mungu anatumia manabii kukwambia siri zako. Usifurahie wakati Mungu anatumia manabii kukwambia mambo yako. Kwa sababu gani? Kama mwana kwa baba yako umefeli kuona baba anatumia kijana mwingine ili baba kwambie moyo wake, naweza sema kama mwana umefeli. Kwa sababu gani? Ni pride ya mzazi kukarisha mtoto wake na wazungumuze. Sasa ukiona Mungu anatumia manabii sana kukwambia mambo ya kiungu, elewa mambo mawili yafuatayo. Number 1, hauna capacity ya kumsikia Mungu. Hauna uwezo wa kumsikia Mungu. Lakini namba 2, wenda naongea lakini usielewe. Narudia tena. Unajua sasa mnaniangalia mpaka mnanishangaa. Unajua tunasimama tunasema go deeper man of God. Tuta go deeper ni sawa. Lakini pia Mungu anataka ujenge uwezo wako ili asemezane na wewe. Mungu anataka ujenge uwezo wako umsikie akisema. Ndio mapenzi ya Mungu. Lakini wakati Mungu anaongea na wewe na humsikii, ataongea na nabii ili nabii mwenzako akwambie. Haya. Si mistari mko nayo? Bwana Yesu asifiwe. Si mistari mko nayo? Sasa hii mambo mengine inawasumbua gani? Sijasema manabii wasitabiri. Bado hata Sunday nitakutabiria. Unanielewa? But wale ambao tunatabiria ni wenye hawana uwezo wa kumsikia Mungu.
Ni wenye hawana uwezo wa kusikia Mungu akisema. But wale walio na uwezo, ukitabiri kwa maisha yake, hiyo unabii si ngeni kwake. Atakwambia pastor, umeconfirm. Hii kitu Mungu alininenea jana kwa maombi. Hii kitu Mungu alininenea jana kwa ndoto. Hii kitu wakati nilikuwa nasoma Biblia, nilisikia roho yangu ikifanya nini? Ikiniongoza katika haya mambo. Sasa in other words, haujaleta kitu ngeni wewe mchungaji. Umekuja kumconfirmia ya kwamba chenye Mungu alisemezana na yeye, hiyo ndio sauti ya Mungu. But kwa wale ambao hawamsikii Mungu, wanaona ni kama ni jambo ngeni. Watakatifu. Sasa ni kama navunja mtu moyo, kama ulikuwa umekuja kwamba pastor ataniona, pastor ataniona. Leo tafuta Mungu akuone kwa jina la Yesu. Achana pastor eti ataniona, acha Mungu akuone. Sikia nikwambie, kitu kimebadilisha China ni sentence moja. Ndio imebadilisha China ikawa China today. Wamekaa katika sentence hii: usifundishe mtoto kumupa samaki, funza mtoto kushika samaki. Hiyo peke yake. Sasa baada ya kushika hiyo sentence, wametuma watoto wao Amerika. Kila mtoto akienda Amerika, akigraduate anarudi kwao China. Akigraduate anarudi kwao China. Ile hekima na maarifa ameipata Amerika, anaenda kuiexercise kwao China. Sasa today hawategemei Amerika tena, wanajitegemea wao wenyewe. Kwa sababu gani? Wamefundishwa kushika samaki, sasa wameenda kushika samaki zao, hawataki tena kupewa. Sasa watakatifu ambao tunakuwa machua si wa kupewa, ni wale wa kutafuta ili wapeane kwa wengine. Ndio watakatifu wanakuwa machua, na hiyo ndio kanisa ambaye Mungu anataka, si kanisa sema amen. Imagine kuja maombi lazima uandikiwe message tatu. Ya kwanza unasema pastor nimesikia. Pastor tena nakaa anaangalia kwa pastor na mumeona ile maombi. Unaomba ripa pa pa, unaangalia kwa dirisha. Rika shandere, unaangalia tena. Unaona tena bado. Sasa kwa maombi pastor hapo rika pa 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 pa. Yaani ni maombi na message. Wapendwa, mnatufanya waganga wa kienyeji. Sikudanganyi, mnatubadilisha kuwa waganga wa kienyeji. So unatuma tena nyingine kwa maombi, umefika wapi? Naye anarudisha, anasema pastor, kwa dakika 5 nitakuwa nimefika. Sasa pastor kwa dakika 5 anangoja mwimbaji. Sasa maombi yote si maombi, ni ya kungojea mwimbaji. Inamaanisha haya maombi hakuna mahali naenda, ni sarakaso nafanya ili ukipe watu busy, ukingoja nani? Mwimbaji. Sikia nikwambie, hiyo sio utakatifu, ni ujinga na upumbavu katika ulimwengu wa kiroho. Ni ujinga na upumbavu katika ulimwengu wa kiroho. Sasa nasema si unabii kwanza, anataka Mungu tujue njia zake. Unabii si mbaya, kutolewa pepo sio mbaya, kutoa sadaka si mbaya, lakini sadaka, unabii na kutolewa mapepo lazima isimame katika misingi ya neno la Mungu. Lazima isimame katika misingi ya neno la Mungu. Sababu hiyo unabii tunaimesha by the word of God. Sasa kama hauna neno, utamesha hii unabii kwa njia gani? Haleluya. Sasa ona niwape kitu. Today kuna ndoa zinavunjikia kwa madhabahu. Kwa njia gani? Pastor amefundisha akasema toa, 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 toa. Na mama kajazwa roho ya kutoa. Unanisikia? Ile 10,000 mzee alimwambia weka ni ya school fees ya mtoto. Akakimbia nayo kwa madhabahu pale. Unanisikia? Sasa akifika nyumbani mzee anamwambia kesho Monday tunaenda kulipa school fees ya mtoto. Mama anaanza Viswahili. Viswahili zinaisha, anaingia kwa Kibukusu. Kibukusu inaisha, mara anasema eti oh, mama alikuwa mgonjwa, sijui nini na nini, nikamtumia 3,000. Mzee anasema ni sawa. Hiyo 3,000 tumeiacha, nipe 7,000 yenye imebaki. Baada ya 7,000 ni Kiswahili. Unanisikia? So unakuja kujiuliza, wapendwa, acha niwaambie, ni kwa sababu ya kukosa maarifa ya neno la Mungu. Mungu hakuna siku atakuitisha kitu kisicho chako. Hakuna siku. Hakuna siku Mungu atakuitisha kitu ambacho hakuna. Hakuna siku. Kila wakati Mungu atakuitisha kile ambacho amekupa. Na kama hajakupa, hatakuitisha anything.
Wengi hatuna maarifa ya neno la Mungu. Hatutaki kufundishwa.
Nataka tuwekelee mikono kwanza.
Hii mikono tutawawekelea, lakini mfundishwe kwanza neno la Mungu. Sasa unajua the problem is shadi. Baada ya kukuwekelea mkono unasikia mtu anajazwa. Tindete. Anajazwa Roho Mtakatifu. Na baada ya kujazwa mpee wiki mbili. Ukimwangalia kwa barabara haumuelewi. The blood of Jesus inapita na inaenda. The blood of Jesus ni inapita na inaenda. Midomo imebadilika kuwa ya Waarabu. Na ni mbukusu wetu tu hapa. Unanisikia? Jamaa unapata ya kwamba hapa ni mbrown, hapa napo ni mblack. So unajiuliza hii matching ya brown and black haimatch. Imetokea wapi? Kidogo kidogo saa hii kuna zile bandika. Jamaa anatingika mpaka unajiuliza siku tu mbili hatujaonana, hii chakula mekula ni gani? Yaani unashangaa hii chakula mekula ni gani? Bata kitembea mpaka unashangaa ataingia kwa mlango gani sasa? Sikia wise man, eti amekula chakula ya Roho Mtakatifu. Wapendwa, tufundishwe neno. Tufundishwe neno. Tuno ya kwamba tuko tunafanya vitu vya maajabu. Wengine nimeona siku hizi wanaweka machupa, anainua alafu anaweka chupa ndani na baadaye analalisha. Jamaa akitembea, hey, unafikiri ni kifua ya John Cena. So unajiuliza anaenda kupigana na nani? Uliza hawa wamama, hizi bandika hawakuzivaa, lakini ndio huyo hapo na mzee. Alimpataje without bandika? Sasa mpaka hizi vitu tunaweka, unaona mtu yani kaupepo kakikuja, unaona ndio hizo zina swim. Makucha tumeweka, ukimwambia mtu osha kikombe, anakwambia eti yani unaanga Hatuwaelewi, hatuwaelewi. Please yo, fundishwa neno la Mungu litusaidie. Fundishwa neno la Mungu litusaidie. Sema amen. Sasa naona mnaniangalia mnasema pastor, sasa hii ndio umetuitia usiku wa leo. Si mimi. Sasa nataka nikwambie hivi. Ukishindwa kuchochea nguvu za Mungu zilizo ndani yako, unaweza kuwa maskini na hii nguvu ya Mungu iko. Narudia tena. Ukishindwa kuchochea hii nguvu ya Mungu iliyo ndani yako, unaweza kuwa photocopy na hii nguvu ya Mungu iko ndani yako. Umewahi jua tofauti ya photocopy na original? Photocopy ni kitu hakijulikani. Haujui ya kwamba hii ni ya nani ama nini, but original inajulikana. Sasa angalia, wengi saa hii mmejifunza mpaka kutembea. Mnakopi kina Beyonce, mnakopi kina wengine nani? Kutembea. Unapata mtu alikuwa anatembea vizuri, saa hii anaanguka anguka. Yaani unaangalia jamaa ndio huyo tu. Ndio. Yaani unajiuliza unacheza ngoma gani kwa hii mtembeo? Sasa hatuelewi wewe ni Beyonce, hatuelewi wewe ni Praki. Sasa hapa katikati tutakupea sura gani? Tutakupea jina gani? Vijana nao naona, yani jamaa na bounce. Naona tu. Yaani mpaka unajiuliza, unapanda ghorofa gani? Tembea tu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Msicheke, ndio mama ambao tuko tunaangalia. Hii ndio vita ambayo tuko tunatembea ndani yake. Wewe umewahi ona mtu anachukua simu shagi, unasikia eti hello, sababu amefika katikati ya watu. Hakuna mtu amempigia, hakuna ara ameongea. Yaani eti anataka kumaliza aibu. Wajua kwamba ako busy. Unasikia eti hello, eti unaendeleaje? Jamaa hakuna kitu. By the way, watajuaje uko na simu? Tena iPhone. Lazima uwaonyeshe. Salimia jirani yako mwambie jazwa neno la Mungu. Toka kwa hizo vituko na visarakasi, jazwa neno la Mungu. Waefeso 3:20. Kuna kitu tu nataka nikupe usiku wa leo. Please yo. Kitakacho kufanya tofauti sio hii misamiati tumejaza nayo. Ni neno la Mungu likikaa.